Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Baada sasa ya masiku mengi, lakini mengi ambayo yalikuwa ni mazuri ni yale ambayo yalikuwa bora. Bana, niko na Mahege Ngozi ambaye hivi karibuni ameachia ngoma ama kaswida, si tunasema ni kaswida ama rafuzi fulani hivi mle ndani ametumia akiwa yeye na Kaynaksh. Tunataka kufahamu mwaka umefunguliwa na kaswida na mposti. Kwa nini ilikuwa na mposti na kwa nini mle ndani aliweza kumshirikisha Kaynaksh ikiwa wako wengi waimbaji wa kasida wengi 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 sana. Asalamu alaykum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Afya imekuwa bora kabisa.
Bwana nashukuru sana alhamdulillah. Taratibu Allah Mwenyezi Mungu anafanya wepesi wake.
Kwanza hongera na tunasema hongera kwa kuzaliwa, kwa kuongeza tena miaka ambayo Allah tunasema kwamba inazidi kupungua na mazuri basi yanazidi kuongezeka.
Ni kweli nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, tunaendelea kupunguza siku za kuishi.
Ndio.
Lakini tunafurahi kwa sababu kutokana na afya Mwenyezi Mungu anavyotuboreshea alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Leo ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa kwangu, nimealika ndugu jamaa na marafiki wachache ambao wamepata nafasi ya kuja, na washukuru sana kwanza, na ambao hawakubahatika kuja nao na washukuru kutokana na majukumu mbalimbali. Lakini kajambo kangu kameenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Naam.
Tunaanzia hapa Mahege.
Ndio.
Katika kasida na mposti.
Ndio.
Kwa nini ulianzia kwanza neno na mposti?
Na mposti ile ni idea ambayo nilitengeneza mimi mwenyewe. Ile idea ya na mposti niliona kwamba ujue majambo tunafanya hii ni sanaa. Na sanaa inahitaji ubunifu ili kuipeleka kwa hadhira inayotutazama na kutusikiliza.
Ndio.
Nikatazama nimetoa kazi nyingi, ndoa, sijui huba, sijui nini na nini. Lakini nikaona nije na kitu gani ambacho kitaleta mahaba kwa watu. Nikasema na mposti. Ukizungumzia na mposti, mtu yoyote anaweza akamposti yule ambaye anampenda.
Sawa sawa.
So lazima awe mkeo, so lazima awe anaweza kuwa rafiki, anaweza akawa jirani, maana namposti yule mtu ambaye mi bila yani kwa yeye maisha yako yanaenda vizuri. Basi nikasema idea hii nikiipeleka kwa jamii, jamii itafurahi sana. Nikaona nije na ujio huo.
Sawa sawa.
Naam.
Mapokezi labda yakoje ya kasida hii na post?
Mapokezi mazuri sana. Leo nimeangalia YouTube ina siku mbili tu ina 1K. Haijawahi kutokea. Tangu nimeanza sanaa kitu hiki hakijawahi kutokea, siwezi nikawa muongo. Siku mbili kazi imeenda vile na mahaba yamekuwa makubwa, watu matarajio yao yamekuwa makubwa sana. Wamesema ndugu yetu Mahege umefanya, lakini hapa umefanya kweli. Nikasema nashukuru sana.
Sawa sawa.
Naam.
Ndani tumeona umemshirikisha Kaynaksh ambaye naye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya kasida.
Ndio.
Kwa nini ilikuwa wazo lako haraka haraka ikawa Kaynaksh?
Kwamba Kaynaksh ile kazi wakati naweka status vipande, nimesema mwaka huu nahitaji kuja na ujio wa kazi mbili.
mpya
Nilitangaza I Miss You, nikatangaza na Namposti. Na I Miss You ilitangulia muda, ikabaki na Mposti. Ile idea na Mposti niliweka kipande status. Ndugu yangu akaliplay akasema mbona kali? Unaona? Kaambia ndio hivyo. Mbona kama naweza kuwepo humu? Nikamwambia unaweza kuwepo. Mbona kama bahari zangu hizi? Maana ni mtundu wa vitu vile. Nikamwambia ba wewe tunakusikiza kaka. Nikamwambia basi poa. Hebu ratibu mambo vizuri, jambo hilo niwepo. Kaona da. Kwanza ni jambo la shukurani kwanza kwangu, kwa ndugu yangu. Si ni mtu ambaye watu wengi wanamchukulia vingine, lakini amenionyesha ule upendo wa dhati na kunijali kiukweli. Amelipokea lile jambo kama lake, yani amelivaa yeye. Imefikia wakati watu wengine wanasema mbona kama kazi yake yeye, unaona, kumbe jambo lile langu mimi na yeye nimemshirikisha mimi, ndio maana jambo limeenda kwa. Lakini nashukuru support ya dhati amenionyesha, kwa sababu kile kitu yeye mwenyewe alianza kukipenda. Tofauti kwamba nimemtafuta kaka nataka au ndugu yangu nataka nifanye kitu fulani, jambo aliliona, alilisikia idea mwanzo akasema mbona nafaa humu, nikaona haina tabu, twende ndugu yangu, tukaenda. Nashukuru jambo limesogea, yeye amesaidia kwa asilimia 80 jambo lile kwenda mjini.
Mimi nina swali la kizushi kutoka kwako. Bana, umemshirikisha Kaynaksh.
Ndio.
Wewe unahisi mle ndani umemburuza?
Unajua kitu kimoja? Kila mtu ana utundu wake katika kufanya jambo.
Ndio.
Na kiukweli kwamba uzuri wake. Yani kila mtu Ile ni asili ya kitu anachokifanya. Mimi ni mapito yangu ni yale na Kaynaksh mapito yale.
Mapito
Kwa hiyo ina maana ukisikiliza ile jambo lile mtu wangu mbona kama wanafokeana hawa watu. Yani ni battle la maana.
Potelea mbali.
Tufika studio yani Kaynaksh yeye anaandika vipande vyake, yeye mimi naandika changu. Nikiona changu kibaya, kwa nini anipite?
Hakuwa mlikuwa mnashirikiana yani kwamba bwana hii hebu angalia hapa ipoje hivi.
Hiyo tumeshirikiana katika vipande vichache sana. Sana, lakini Kaynaksh ametunga vyake na mimi nimetunga vyangu, unaona.
Kila mtu anataka kuonyesha mwamba.
Kwa hiyo tulipofika pale, kwa sababu kazi ni yetu yote. Kwa ina maana kama kuna sehemu hajaielewa kwangu ndo anaweza kwamba Mahege, kwa nini usifanye hivi?
Sawa sawa.
Na mimi kuna sehemu kama sijaielewa kwako naambia K, kwa nini usipite hivi? Kwa hiyo unaona jambo likaenda.
Sawa sawa. Labda pia tuliona mwaka jana ambako kwamba unataka kuzindua albamu mpya ambayo sisi kama tuseme sisi kama mashabiki tunategemea kuiona. Vipi labda kuitafuta hii albamu na imeishia vipi mlolongo huu wa albamu?
Dili la albamu lipo. Naweza nikasema ukweli dili la albamu lipo na majambo haya yapo katika mazingira ya uratibu kiukweli. Kitu ambacho jambo naweza nikasema la kumshukuru Mungu. Sisi tunaweza tukapanga hiki na Mwenyezi Mungu naye anapanga lake. Kiukweli ile mitihani yangu imekuwa kama kitu, kuna baadhi ya vitu kidogo vimepungua kutokana na ule ukasi ambao niliokuwa naenda nao, unaona? Yaani hatuwezi kutukajua kwamba kesho yetu. Lakini kama ingekuwa kwamba nipo vile vile tangu mwanzo naendelea na majambo, kasi ile ile, ina maana kwamba majambo angefanyaje, tungefikia lile lengo.
Kasi ile ile.
Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa changamoto zake, na changamoto hajaumbiwa nyani wala ngedere, ni binadamu. Kwa hiyo tumezipokea, ile ni ibada. Tumeitenda ibada, inaendelea kuisha, tumerudi katika majambo. Nasema lengo na target iko pale pale. Albamu insha Allah tutaileta na watu wataburudika ndugu yangu.
Sawa sawa.
Naam.
Baada ya Namposti, nini tutegemee sisi kama mashabiki wa Mahege Ngozi?
Na balaa zito, sijamaliza mimi. Ndo kwanza naanza. Mimi ndo kwanza naanza. Waambie kabisa.
Ndo kwanza?
Ndo kwanza naanza. Mimi ndo kwanza naanza. Ndani mimi sio mtu kwamba eti nakaa natengeneza ndo naenda studio nafanya. Mimi nina vitu ndani.
Sawa sawa.
Yaani Vasha kawaambie mimi nina madini ndani. Nina barua kwa mama. Nakupa hiyo, chukua. Na kazi nyingine inaitwa Niroge. Si nimekuja na mposti? Nishamposti, nataka niroge.
Akoroge nani sasa, mwanamke au jamii?
Aniroge mimi nataka niroge, nakwambia. Kaniroge kwa sangoma. Uchawi kwa fungu saba. Mie kwako nishazama. Wewe ndo jini mahaba.
Niroge tu.
Inaitwa Niroge hiyo.
Ndio.
Nakwambia ya pili hiyo. Ya tatu nina kazi moja bakola ndefu sana. Inaitwa idea ile nilitengeneza inaitwa nini ile? Kamwambie. Inaitwa Kamwambie.
Kamwambie.
Mji wa moto ndugu yangu. Allah atuweke tu.
Allahumma.
Burudani kutoka kwangu azishi. Azishi. Hapo kwenyewe ninapokuambia mzee Ngozi amenipigia simu. Amenipigia simu, amepongeza jambo langu lile. Amenipa, ameniambia mwanangu naenda vizuri, endelea kupambana. Unaona?
Kakubless.
Amebless, ameelewa jambo, location kali ameelewa kila mtu. Tutegemee Allah akibless. Ramadhani hii tunaenda na mzee.
Ramadhani?
Hii sitaki kuficha hii. Kama Kaynaksh nimeficha, hii tunaenda na mzee Ramadhani.
Yaani mzee Ngozi anahusika ndani.
Mzee. Na mule simuone huruma.
Sawa sawa. Sasa ikiwa na mposti ulikuwa na mtoto wa kiume, lakini pia hii ambayo unakuja nayo unazungumzia kwamba ni mtoto wa kiume ambaye mzee Ngozi.
Ndio.
Je, hapa katikati tutegemee tena kitu kingine ambacho kinaenda kwa madada zetu?
Kwa sababu majambo haya yanaenda kwa target. Target yangu wanasema Ramadhani huenda ikawa mwezi wa tatu.
Ndio.
Kama jambo hili litaenda, majambo yatakaa kwenye ratiba zake. Nilipanga hapa katikati niachie kitu kimoja, alafu ikija Ramadhani nisipoe nije na mzee. Kama majambo yataenda vizuri, sisi binadamu kwa mipango yetu ndio ipo hivi, lakini mipango ya pili huenda tukalipua na mzee hapa, kisha baada ya Ramadhani tukaja kuweka tena mji sawa, kwa sababu hii ina posti kubwa sana. Uwezi unapopata hit song kama msanii, uwezi kukurupuka ukaleta kitu.
Ukaleta kitu.
Uelewi kitakubalika au kitakatalika. Sasa unaweza ukaitaka kuizima ina mposti, ukaleta jambo likalienda mjini, ukajilaumu kwa nini bora nisingeacha ile. Kwa hiyo mipango ya kazi ipo, management ipo vizuri, ndugu zangu wanaonisupport wako vizuri, akina Sultani, akina Bosi Mtoto, ndugu zangu wa Wadi Mukaddasi, ndugu zangu wa Ghazali, ndugu zangu wa wapi, ndugu yangu Director Vasha wananisupports sana.
Watu wa magrupu mbalimbali, ahbabi wapi wananisapoti na wananiombea dua sana kutokana na wanaelewa burudani ambayo nawapa, lakini nasema sitoangusha burudani kwangu zipo, alhamdulillah.
Sawa sawa.
Ndio.
E bana, mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, Mahege Ngozi, mimi napenda kumuita waziri wa raha, ingawa leo mwenyewe hajasema kwamba yeye ana jina hilo, waziri wa raha. Mengi amezungumza hasa kuhusiana na kaswida mpya ambayo Namposti. Namposti ndani yake ukisikiliza maudhui ambayo amezungumza nayo ama kusema ama kuimba, basi hata yule uliyekuwa naye unayempenda, mama, baba, mpenzi, mkeo, basi ni vile ambavyo utavyosikiliza mahaba yanaongezeka. Mahege, Neno la mwisho kwa mashabiki.
Naam. Neno la mwisho bwana, mimi kauli yangu huwa napenda sana kusema sisi wasanii au mimi msanii bila nyinyi sio kitu. Kwa sababu nyinyi ndo mnatufanya sisi tuendelee kufanya kilicho bora na kilicho kizuri. Usiache kusubscribe chaneli yangu ya Mahege Ngozi, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Swiratu Online TV, usiache kushare, kucomment ili tupate changamoto kuleta kazi bora zilizo kwetu. Mashabiki ndio kila kitu. Mashabiki ndio wanatufanya tuhangaike, tuumize kichwa, tulete burudani. Kwa sababu wao ndio wanasikiliza, wao ndio wanapenda, wao ndio wanafurahi. Kwa ina maana sisi mabosi zetu ni mashabiki. Mashabiki zangu mimi nawapenda, nawashukuru sana kwa kunisapoti, kwa kuendelea kuniombea. Nasema sitowaacha, tutaendelea kupakua pamoja na kila siku nawaahidi nitaendelea kuleta kazi nzuri.
Nawe kama ndo.